Shirika la reli nchini limezindua rasmi huduma za usafiri katika reli ya Gilgil kuelekea Ol Kalou hadi Nyahururu baada ya kusitishwa kwa miaka 46, hatua inayolenga kuboresha uchukuzi wa abiria na usafirishaji wa mazao katika eneo hilo. Reli hiyo yenye urefu wa kilomita 77.8 imekarabatiwa kwa gharama ya kima cha shilingi milioni 500, kazi iliyotekelezwa na kikosi cha ulinzi cha Kenya KDF kabla ya kukabidhiwa rasmi kwa shirika la reli leo. Uongozi wa shirika hilo unasema reli hiyo iko katika hali nzuri ya matumizi, huku ukifichua kuwa tayari tani 1,000 za mbolea zimesafirishwa kutoka Nairobi hadi Ol Kalou kupitia njia hiyo.
We are starting our operation. We have done around two trials, and I can assure you the line is very firm, very strong, and for the first time in history already, as yesterday, we moved 1,000 tons of fertilizer from Nairobi to Ol Kalou and Nyahururu.